Siku tatu nyuma msanii Nandy alitupostia kwenye Instagram yake moja ya video ambazo alizifanya enzi hizo miaka kadhaa nyuma, yani ndo alitoa hiyo video ikiwa ni video yake ambayo anadai alitumia gharama kubwa sana kwenye kuitengeneza, yani ndo video ambayo yani kama alikuwa serious sana na muziki. Sasa muonekano wake kwenye hiyo video na mambo mengine na uimbaji vikamfanya hata yeye mwenyewe akaja kuandika ya kwamba kweli nimetoka mbali, akaweka emoji tatu za kucheka, alafu akasema nyie nyie Mungu ni mwema da. Sasa si hivyo tu, kwenye comment wakaja wengi akiwemo Whozu, Wema Sepetu, lakini pia mpenzi wake Billnas. Whozu akasema hapa unaimba ama una rap, afu akaweka emoji za kucheka. Lakini pia Wema akaja akaweka emoji 4 za moto, yani ikionyesha ni fire. Sasa mwingine ambaye alikuja ni mpenzi wake ambaye si mwingine bali ni Billnas ambaye aliandika Rihanna wa Vingunguti. Comment ya Billnas ilifanya kupata likes zaidi ya 400 na comment zisizopungua 100 na zikiwafanya watu wakicheka sana kuhusiana na hiyo, na kila mtu akikomenti chake kutokana na comment ya Rihanna wa Vingunguti. Ni kama kautani fulani hivi. Sasa leo tumepata nafasi ya kumuuliza Nandy kuhusiana na hiyo posti pia, na tukuishia hapo, tukaenda mbali zaidi na kumuuliza hata posti nyingine ambayo Billnas aliposti akiwa yuko na mama yake Nandy. Nandy, kwanza hongera, leo Azania wamekupa shavu tena jingine la kuitambulisha nazi yao.
Ya, asante sana.
Sawa, miongoni mwa swali ambayo nataka nijue, kuna siku tatu zilizopita ulipost kwenye Instagram yako video yako ya zamani kidogo, ulikuwa unaimba enzi hizo, comment zikawa nyingi sana. Unakumbuka ilikuwa ni mwaka gani wakati unatoa hii nyimbo?
Ya 2014. Ya.
2014. Ulikuwa wimbo gani?
Unaitwa Nimetoka Mbali.
Umetoka mbali. Mazingira ya kipindi kile ilikuwaje ya utoaji wa kazi na sasa hivi?
Ah, unafanya ile for passion, unapenda tu. I think ile ndio video yangu ya kwanza yani nilofanya katika ukubwa.
Ambao ulitumia kama kiasi gani unakumbuka?
Ile kiukweli video nilifanywa bure.
Bure. Nani alifanya?
Alifanya Eddie.
Okay. Na kulikuwa kuna mkataba wote baadaye wakuja kunufaika naye ama vipi?
Yes, kwa sababu aliweka kwenye YouTube channel yake.
Sawa, nimeona kuna comment nyingi. Whozu walikuuliza hapo ulikuwa unaimba au una rap? Sio ulizipitia zote. Hebu tuambie ulikuwa unaimba au una rap?
Mimi sijui hata nilikuwa nafanya nini kiukweli. Yaani mimi ninavyojua tu ni mwimbaji. Basi.
Sawa, Billnas alisema Rihanna wa Vingunguti. Ulisoma hiyo comment?
Niliiona.
Vipi, ni kweli ulikuwa Rihanna wa Vingunguti?
Anapenda matani. Alikuwa ananitania, ananiambia ulikuwa unajiona Rihanna hapo Vingunguti hivyo.
Sehemu ya utani. Ye pia ame break internet baada ya Jumapili kupost picha akiwa na mama yako, akaandika Jumapili yenye baraka mama. Una comment gani kumuona mpenzi wako na mama yako kwenye picha nzuri kama ile?
Yeah, nimefurahi. Mwanaume ambaye anakumbuka dini, mwanaume ambaye ana uthubutu wa Mungu, mwanaume ambaye in short nimefurahi kumuona akienda kanisani na mama.
Wewe hujaenda kanisani siku hiyo?
Nilienda?
Ila kwenye picha ndio kwa au ndio ulikuwa mpiga picha?
Hapana, sikupiga picha, lakini nilienda kanisani.
Sio mara moja kuona hata mkiwa kwenye gari mnasikiliza nyimbo za Mungu. Wewe na yeye nani anamvuta mwenzie zaidi kwenye kumkumbusha uwepo wa Mungu?
I think ni mimi. Hiyo obvious kabisa ni mimi. Na nashukuru uitikio wake ni mzuri kwenye swala la Mungu.
Pale kwenye Nengatronics unaonekana umeweka mkono pia.
Hapana. Hapana. Lakini support kama mwanamke kwenye kuchagua vitu vizuri, kwenye kushauri ipo kubwa sana.
Ila una support. Sawa. Ukinijibu ili nitafurahi. Nilimuuliza Menina unamuonaje Nandy na Zuchu, akasema ni wasanii wazuri lakini bado. Zuchu unamsikiliza.
Wote.
Nandy, comment yako kwa hao wawili, kwa Zuchu na Nandy.
Wote. Comment yangu wanafanya vizuri lakini bado.
Wapi wanafeli?
Endelea kunifuatilia alafu ndo utakuja kuona na maanisha nini, na mimi nafanya kwa vitendo. Kwa vitendo sitakuongea sasa hivi. Vitendo vyangu ndo vitaonesha, wewe mwenyewe utakuja kuona ni wapi wanafeli.
Wewe una comment yani bado, yani anaona bado muendelee kupambana ili.
Ni kweli bado tunaendelea kupambana. Yeah.
Vipi lakini muziki wake unauonaje?
Nzuri. Yeah.
Unamwambia neno gani?
Anafanya vizuri, aendelee kukaza tufike.
Sawa, asante. Umpe ubalozi wa lipstick.
Kwa sasa.